Big up sana kwa wewe ambao unazidi kusubscribe channel yetu Mbavu TV. Hapa ni Mbavu TV Online, wanakuambia kwamba Kudra nyuma ya kamera bana, behind the scene ni Kudra bana, kwenye track moko hapa ni JR Brain, na tunazidi kupiga mastori na wanangu, au sio? Huyo hapa ni mwanangu naye kuona kwenye screen ya Mbavu TV ni mwanangu sana, au sio? So kila siku tunapiga ngenga, tunapiga story na wasanii, lakini kuna ile kutembelea kitaa, tunajua kitaa kinaishije, wana wanaishije, au sio? Acha tubonge naye. Ukiangalia hapo sura imekunjwa, au sio? Amekaa kama yule jamaa Arnold Schwarzenegger, au sio bwana? Na kwani unyama unyamwezi sana, au sio?
Kama kawa sana. Ndiyo baba.
Eh bana, nikiangalia kichwani hapo umeweza kuweka nywele moja amazing sana. Eh bana, inatokana na nini?
Ah, si unajua tu kupendezesha nywele. Inabidi mvulana unakuwa unajipendezesha pendezesha yani.
Kwa nini hujaweza kuchagua style nyingine mpaka uweke hiyo? Maana vijana wengi ukitembea kwa mmoja mpaka kwa mwingine inakuwa ni hiyo style. Nikikuangalia na wewe pia umetembelea mle mle, inakuwaje?
Hii style sio wengi wanaitumikisha. Ukitembea kitaani utakuta kama ni watatu wanne tu.
Eh bana, kwa jina la kiuni tu kufahamu kama mtu gani?
Ah, mimi sina jina la kiuni ila na jina langu la kipekee naitwa Kipua.
Kipua, lakini nimeweza kusikia kuna nickname pale, kuna jina nyingine pale.
36 hiyo.
36, wanasema ishu. Ishu inakaje? Ishu.
Yaani ukisikia Kipua ni Kipua wana man. Ukitaka kupendezesha ita ishu.
Eh bana, nimeweza kusikia kwamba nikitaka nilewe tafuta Kipua, ni kweli?
Ah, ukitaka ulewe nitafute.
Tafute. Nalewaje? Bangi ama vipi?
Hamna, so bangi. Unapata tu vinywaji kawaida tu, bia, pombe kali, ila kwa bangi hapana.
Eh bana, twende kwenye kazi yako wewe kama wewe Kipua, au sio? Eh bana, unatumia vilevi vya aina gani? Kuna pombe zipi zipi hapo?
Hapa kila ambacho unakitaka utakipata hapa. Ukijua natumiaga pombe aina fulani, kwangu unaipata.
Eh bana, kwenye kazi yako ipi changamoto yako?
Ah, changamoto ni nyingi sana ndugu yangu. Unakuta umemhudumia mtu kitu cha 30,000 alafu anakuambia una muda 5,000.
Eh bana, inakuwa ni unyama au sio? Ushawahi kupigwa na mteja?
Kupigwa na mteja?
Ya ngumi kabisa akawa amekudundika hiyo kitu.
Sijawahi kupigwa.
Labda ishawahi kutokea kuvurugana labda.
Ah, kuvurugana na wateja ni kitu cha kawaida sana kwenye kazi yangu. Maana unajua anatumia ni vilevi hivi na vilevi ni vitu vya kwanza kuondoa ufahamu wa mtu. Kwa hiyo unakuwa kidogo watu wamechanganyikiwa kidogo pale, kunakuwa kutokuelewana, inabidi tuvurugane kidogo ili tupate mwafaka.
Labda unahisi kazi vipi, inalipa?
Ah, inalipa kwa mazingira ya hapa, inalipa
Fresh kabisa, shega mwanangu.
sana tu.
Eh bana, uto nihudumia na mimi.
Ah, ni wewe ukihitaji huduma mimi nakuhudumia, maana nipo hapa kwa kuhudumia.
Ni mimi na vicheche au sio?
Eh, unazingatia maokoto mwanangu.
Eh bana, tukija kwenye mambo ya sherehe sherehe, tunajua kwamba hapa kuna ukumbi, alafu watu wengi wanapenda kujumuika maeneo kama haya. Vipi kuhusu brand yako ya ukumbi wako, unaiwekaje wewe kama?
Mimi kama mimi, brand yangu kwanza kwenye ukumbi wangu, ukumbi wangu ni mkubwa. Na hapa Chechen Town hakuna ukumbi mkubwa kama huu. Kwa hiyo cha kwanza nashukuru Mungu kwa kunipa fursa kwa kuwa ukumbi wangu umeshika the first one. Kwa hiyo sijaona ukumbi mwingine ambao unaweza ukaupindua.
Labda kwa wale ambao walikuwa bado hawajakufahamu na ambao wanakufahamu, unawaambia kitu gani kuhusiana na ukumbi wako?
Wale ambao walikuwa hawajafahamu ukumbi wangu, nawaambia waje hapa, ndo Dodoliba, ukumbi mkubwa kambini. Waje wafanye vitu vyao hapa, wataenjoy.
Kwa wewe mpaka usimamie mpaka sasa umeshapiga kama hafla ngapi hivi?
Sijakuelewa vizuri.
Sherehe nikimaanisha kwenye ukumbi wako zimefika kama ngapi ikiwa kwa mwaka?
Da, kwa mwaka.
Ukiwa kama sherehe yenyewe imetema au huo mwaka umetema vizuri, nafika kama hafla ngapi?
Da, mwanangu, kwa hesabu za faster faster siwezi nikajua. Maana ni sherehe nyingi mpaka nachanganikiwa. Yeah.
Labda sherehe ambayo iliweza kufanyika hapa kwako, alafu ilikuwa ni the first sherehe ambayo ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa ni ipi?
Kuna sherehe ya IP ya Fighter ilikuwa ni sherehe kubwa. Kulikuwa sherehe ya uzinduzi wa EP ya Nyagomeni ilikuwa ni sherehe kubwa vile vile. Then zipo nyingi tu, kuna watoto wadogo nao walifanya jambo kubwa sana, na washukuru sana ndugu zanguni.
Eh bana, labda mtu akihitaji kupata ukumbi wako anatumia njia ipi mpaka apate?
Ase, hapo nataka kunichimba sana ndugu yangu.
Au sio? Yaani nyi watu mnakuwa mnaangalia sherehe kwa muda mwingi, mnakuwa mpo ndani, wewe mwenye ukumbi wako. Lakini tungependa utuachie neno moja kwa wale ambao wanafanya kazi humo ndani wakiwa kama wasanii. Yupi msanii ambao ulimuona kwenye stage waga ananesa sana, yani waga ni mnyama sana ukiwa kwenye sherehe?
Da, msanii ambaye ananesa sana kwenye sherehe.
Mnyama sana kwenye sherehe.
Mnyama sana. Then kuna wasanii ambao wanaalikwa kwenye party tofauti tofauti, wanakuja kufanya performance zao. Kuna wasanii ambao wamefanya uzinduzi wa EP zao humo. Cause sijakuelewa kiupande upi.
Labda kiupande wa kusema kwamba kuperform stejini, haijalishi kwamba amealikwa au sherehe yake, kwa sababu wewe ni mtu ambaye sherehe ikiwekwa lazima uwepo, yaani una watch kila kitu pale.
Yaani kwa kuperform stejini namkubali Shazi sana.
Shazi.
Yeah.
Labda ni wimbo upi ambao wa Shazi unaukubali?
Badi Shetwani ule mziki wake ambao ni mapiano fulani hivi ila sikumbuki vizuri.
Eh bana, ikitokea ofa unataka ugawe stage yako au ukumbi wako bure kwa msanii yoyote hapa kwetu Kempo, msanii wa kwanza ambaye ungelimpatia ukumbi wako?
Anampa Nyagomeni.
Kwa nini?
Nyagomeni alishafanya tukio nadhani ni safari mbili na tukio zake zote zilikuwa ni nzuri sana. Yeah. Na
Labda kwa upande wa P-Boy,
P-Boy. Hamna maana P-Boy hajawahi kufanya shughuli yoyote mkoa, sijui ubora wake ukoje. Kwa hiyo namsupport Nyagomeni kwa kuwa yeye ndo ambaye alishafanya shughuli mbili nikaziona zimepita vizuri na zinaachia hela. Yeah.
labda kwa wasanii wa kike
Wasanii wa kike. Hapana. Msanii wa kike siwezi nikampa ukumbi wangu mpaka asimamiwe na watu wengine walai.
hawezi ukampa. Kwa nini? Labda akizi vigezo ama vipi?
So kukizi vigezo, sema wasanii wa kike kule kujielewa kunakuwa kupo.
Yaani anakuwa akipanda pale anakuwa ni kama wa kike, anacheza cheza viuno anakatika, sijui hatuelewi.
Msanii wa kike kule kujielewa, kujisimamia mpaka kitu kiwe perfect kunakuwa kupo. Kwa hiyo kumpa ukumbi du. Yaani mpaka awe amesimamiwa na watu wengine, tunaona miamba imesimama hapa kwa kumsupport.
Bana, turudie kwenye background yako. Ukitaka kuingia kazini, vitu vitatu ambavyo unatakiwa vizingatie.
Cha kwanza kusali. Cha pili kuandaa vitu vyangu. Na cha tatu waga ni usafi tu.
Bana, nikiangalia nywele zimeshine. Kwa wiki unaingia saluni mara ngapi?
Kwa wiki naingia saluni mara mbili.
Bana, hii kazi inalipa kweli kweli. Kwa wiki mara mbili.
Inalipa.
Kichwa inachukua shilingi ngapi mpaka utengenezwe mpaka hivi?
Kutengenezwa mpaka kufikia hapa waga natumia ni 5,000 tu, sio hela nyingi.
Mwanangu 5,000.
5,000.
5,000 napata kama t-shirt la mtumba nakuwa nimeshavaa, lakini 5,000 mwenzako anaingia kwa saluni anatengeneza hizo way hapo, inakuwa ni unyama sana, au sio? Eh bana, ukiwa kazini, mtu aina gani ambayo upendi backup naye?
Nikiwa kazini mtu wa aina gani ambaye sipendi mazoea naye tuseme. Nikiwa kazini sitakagi marafiki ambao wananiambia twende misele.
Uende misele, ukiwa kazini anakuambia twende misele.
Yeah.
Eh bana, mhudumu unahudumia mtu alafu anakuambia mwanangu, mbona unakausha au sijui kwamba unakawia kawia vitu kama hivyo, wewe unamwambiaje? Wewe kama wewe.
Mimi kama mimi nitamuelewesha tu na namwambia kuwa mteja sio yeye mwenyewe, kwa kuna ambao walikuwa kabla yake na wahudumia. Ikifikia kwake nitamhudumia tu chapo. Yeah.
Labda wewe unahisi kwako, kwa wale wateja ambao ushawahi kuwahudumia, labda ukikumbuka siku aina gani ambayo mteja wako aliwahi kukufurahisha au kupiga ile tunasema dau kubwa ya biashara yako.
Dau kubwa biashara yangu.
Ilifika kama hadi ngapi hivi kwenye dau yako ya mteja mwenyewe?
Kuna wateja wengi tu, sema ni jamaa fulani Marekani hivi. Alinikosha siku ile maana alichukua mtu akapanga kwa urefu wake.
Kwa urefu wake.
Yeah.
Zimepangana au sio?
Zimepangana hizo.
Bana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinipa mashamsham sana.
Haijawahi kutokea tena kitu kama hicho?
Ishawahi kutokea ila si sana. Maana sio kila mtu ana uwezo wa kufanya vile.
Bana. Lakini pia tukizingatia kwa madada zetu, sawa, kwa sababu hapa tunapiga ngenga ni story moja kwa moja, au sio? Madada zetu wanakaa kwenye brand yao, na ukizingatia brand yao inakuwa zaidi sana kwenye kuvaa, na akiwa amevaa na shine kisela anakuta wana ni kitu kimoja simple sana, anaenda kwa watu wenye brand. Labda dada kama wewe unamwambia kitu gani?
Dada kama huyo. Azidi kupambana tu. Ila wanamuona hawa ambao wanampandisha brandi ndo atamshusha brandi.
Ewa ne.
Maana wote makuku tu.
Makukuka mseleleko au sio? Eh bana, kwenye kazi yako vipi, ajaja dada fulani akawa amejipitisha hapa, alafu ukawa umetembezea mboko, au sio?
Watu vingi kama hizo. Unajua mimi mwanaume bana, na mimi nipo rijali, kwa mwanamke ambaye anajipitisha inabidi tunapita naye kidogo kidogo, ila si sana.
Boko kabisa. Lakini na yeye akawa amekula kama bia mbili, bia tatu, so mbaya.
Kuonga kwa mwanaume ambaye anajielewa ni kitu cha kawaida sana.
Yaani ukionga hadi shilingi ngapi unaachia?
Mimi si tajiri. Kwa hiyo nikionga 10,000 hapo naona nimeonga sana ndugu zangu.
10,000.
Hapo nimeonga sana.
Bana. Labda ushawahi ku mademu zako wewe kama wewe, tabia gani ambayo upendi wawe nayo?
Mademu zangu, sitaki demu mwenye dharau. Kuna mademu ambao wanazoea kumwambia mwanaume aka kanaume nikakutembea na mimi. Yaani nikisikia demu wangu unatoa kauli kama hiyo, mimi na wewe hapo ni vita.
Eh bana.
Yeah.
Inakuwa ni unyama au sio?
Sana.
Eh bana, kwako wewe kama wewe unapenda demu aina gani?
Napenda mademu wembamba sana.
Sio nyenyashi.
Napenda wembamba sana.
Ah, kwa nini wewe baba?
Wembamba wananifaa tu nikiona na kile kitu ambacho tuseme nimetokea tu kupendelea wa mademu wembamba, wale vibonge wenye miuno siwapendelei sana.
Kitu ambacho watu hawajui kwa Kipua ni mtu aina gani?
Kitu ambacho watu hawajui kwa Kipua. Kipua ni mtu tu mtulivu tu. Ndio kitu ambacho hawajui. Ila kuna ambao wanasema Kipua mkorofi, no.
Wale ambao wanasema Kipua mkorofi unawaambia kitu gani?
Nawaambia waishi na mimi ili wajue uzuri wangu.
Eh bana, wanakuambia kwamba hii hapa ni Mbavu TV JR Brand. Eh bana, behind the camera wanakuambia ni Code au sio? Mtu mbadi sana. Leo tunatembelea kitaa, wanakuambia kwamba ngenga tunapiga ngenga, tunapiga story na masela au sio bwana? Eh bana, huyu hapa Kipua anajiita sijui anasemaje
36.
36.
Naam.
Inatokea wapi mpaka iwe 36 na sio 99?
Kila namba ina maana yake hapo. Tukisema tatu ni mtoto wa tatu tumboni kwa mama yangu. Nikisema sita, mtoto wa sita kwenye familia yetu.
Kwa nikisema 36 unakuwa ngapi?
36 hapo umejumlisha namba zangu zote kuliko kutaja 3 6, inabidi uite 36.
Kivipi? Mbona sijaelewa?
Maana nimesema hivi, tatu ni mtoto wa tatu tumboni mwa mama yangu.
Yeah.
Sita ni mtoto wa sita kwenye familia yetu, yani watoto wa baba.
Oho.
Ushaona, ndo nikajumlisha ikawa 36.
Bana, msemo mmoja ambao unapendelea kuambia masela ni msemo gani?
Tafuteni hela,
Tafuteni hela. Msemo mmoja ambao akikwambia una mind.
utabaki kuwa maskini tu.
Yaani inakwenda inapita kavu au sio? Una mind sana au sio?
Yeah.
Eh bana, kwa siku ya leo kipi ambacho kimekufurahisha?
Kitu ambacho kimenifurahisha kwa